Mnyama mnyama nzo kuvunja vunja, nzo kuvunja vunja hapa hapa, nakubali wewe Mnyamwezi, wewe Mnyamwezi kwanza una
Ni uongo bwana.
Wewe, kaka, TikTok unatamba sana.
Ah?
Ya, nakufuatilia mpaka sasa ndio unanikuta ile. Na mimi navunja. Kaka, mimi nahitaji mimi nijue kama wewe.
Ah?
Nataka nijue kama wewe. Alafu na rafiki yangu naye anavunja kinoma ni. Huwa Mnyamwezi, Mnyamwezi akwambia, anaye anataka kuvunja kama wewe.
Sasa sikiliza. Mimi sikai mbali na hapa. Kwangu si unapajua?
Ah, nyumbani kwako?
Eh, mimi sikai mbali.
Eh.
Sikai mbali na hapa. Umeona njia hii?
Eh.
Ukienda kushoto hivi, nyosha moja kwa moja kulia hapa.
Eh. Eh.
Kuna nyumba nyeupe.
Eh.
Pale pale ndo ninapokaa. Ka vipi wewe ingia hapa, mimi nitakufundisha bure.
Eh, bure kaka.
Eh.
Ah, basi kaka. Jioni ya leo. Jioni ya leo uhakika kaka. Nakuja na mwanangu.
Ah?
Usiniangushe kaka, nakubali sana.
Una nao?
Eh.
Ah, kama unao njoo nao tu, haina shida.
Mambo ya hapa kaka. Koma safa, koma safa, koma safa.
Ah?
Asalamu alaykum. Ile pale naitaka mimi kaka.
Hiyo koma saba utaijua tu, usijali.
Eh, kweli?
Utaijua.
Eh, basi kaka unyama.
Haya.
Haya.
Jesus! Jesus.
Eh, brother, tumefika. Tumefika dogo zako na mimi nilikwambia mwanangu mwenyewe ni huyu hapa.
Ah.
Anavunja.
Ah, karibuni.
Eh.
Mmewahi. Tusipoteze muda wenu wafundishe chapo, au sio?
Eh, sawa kaka.
Sasa nisikizeni kwa makini. Staili ya kwanza hii hapa.
Eh. Ah, brother. Ndo nini staili gani mbona tujaielewa hapo?
Kwa nini hamwijui?
Hatujui kaka.
Basi unaenda kwa Chiki Movie.
Uongo huo.
Njoeni bwana, mnaenda wapi? Nyie. Nyie. Nina pati zangu kila mwisho wa mwezi. Njoeni, mimi nawalika bure tu.